Dalili ziko wazi kwa Diamond Platnumz kuonekana kabisa kwamba ni mwaka ambao ameweza kutime na ni mwaka ambao malengo yake yamekuwa ni makubwa kwenye swala zima la kuingia kwenye ndoa baina ya yeye pamoja na Zuchu. Familia zimekaa, makubaliano, vikao vimekaa na ni dhahiri shaili mwaka 2025 kwa Diamond Platnumz, ahadi lakini pia na mipango na nia iliyopo ni kufanya pia swala la kuingia kwenye ndoa, manake harusi inayotegemewa na inayosubiriwa kwa hamu sana, ambayo itakuwa ni harusi ya kihistoria, basi ni kati ya Diamond na Zuchu, kwa sababu ni swala ambalo pia lilikuwa likiongelewa kwa muda mrefu sana. Diamond na Zuchu wameweza kuwa kwenye mahusiano, naweza nikasema ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi 5, huku wakiweza kudumu serious couple, ambayo bila shaka sasa nafikiri watu wengi sasa, yani mahusiano yao watu wameyachoka, bali wanachokihitaji ni swala la wao kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ni dhahiri shaili ilivyowahi kutokea kwa msanii kama Billnass pamoja pia na Nandy, baada ya kuweza kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ilifikia hatua watu wakaona kabisa kwamba wasanii hawa wanahitaji na wanastahili kuweza kuwa kwenye pongezi na kuingia kwenye swala zima la ndoa, kutokana pia na muda walioweza kukaa tena kwa kudumu na kwa kuweza kujiheshimisha zaidi, ni heri wakaingia kwenye swala la ndoa. Hivyo the same pia kwa Diamond pamoja na Zuchu, kama ni kuwa kwenye mahusiano, basi mashabiki wameendelea kucomment likewise tofauti kabisa kwamba ni swala ambalo Diamond inabidi amuheshimishe mama yake, lakini pia na Zuchu na yeye amuheshimishe mama yake Khadija Omar Kopa. Hivyo nafikiri ndio maana unaambiwa tayari vikao vimeshaanza kuwepo, familia Madangote, lakini pia na familia pia Khadija Omar Kopa, ambapo na wao pia wameshakaa na wameshaweza kulizungumza, kwa sababu kwa wazazi wao hawana shida. Yani hata kwenye nukuu ya interview aliweza kufanya Khadija Omar Kopa ni kwamba yeye shida hana, na kama ni kumkubali Diamond kuwa kama mkwe wake, manake yeye yuko tayari na anampokea vilivyo kabisa. Kwa hiyo anachokihitaji na anachokisubiria ni wao tu kuweza kuwa tayari. Pia hata kwa mama Nasibu pia na yeye kutaka swala zima la Diamond kuingia kwenye ndoa, manake imekuwa ni ndoto yake ya kila siku. Shida ipo kwa mwamba Mwambino. Diamond bwana ndo ambaye amekuwa akituchelewesha sana, yani kwenye swala la ndoa Zuchu yeye hana shida na Zuchu mpaka sasa hivi yani imeweza kuonekana ni dhahiri shahiri kabisa kwamba amekuwa mvumilivu na amekuwa ni muhitaji mkubwa kabisa wa ndoa, mpaka imefikia hatua kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kumnanga kama dada yetu kichefuchefu Mange Kimambi amekuwa akimsema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi. Hivyo ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Zuchu bwana, swala la ndoa ni kweli ndoa anaitaka. Shida ipo kwa Diamond Platnumz ambaye yeye ndo mpaka muda huu ana maamuzi sahihi, kwa sababu issue sio pesa kwake wala issue sio maandalizi ya harusi kwamba labda pengine itagharimu vipi, bali ni swala la utayari wa maamuzi kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye yeye ndo mwenye maamuzi na yeye ndo mwenye swala zima la kuweza kufanya makubaliano na Zuchu kwamba labda pengine ndoa hiyo ifanyike lini, ama pia makubaliano yao pia yaweze kuwa vipi. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi kidudu mtu sio Zuchu, sio Mama Dangote, sio Mama Khadija Omar Kopa, bali ni Diamond Platnumz mwenyewe ambaye yeye ndo amekuwa akichelewesha mambo na yeye ndo amekuwa akijivuta na akifanya kama jambo hili halioni, lakini soon as possible dalili ni njema sana kwa harusi kati ya Diamond na Zuchu. Hivyo watu wengi sana watafurahi na wataenjoy, yajayo yanafurahisha. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.